Tunafahamu kuwa mchezo ni mgumu, ila tumejipanga kuhakikisha haturuhusu goli la mapema na tutazitumia vizuri nafasi tutakazozitengeneza, ukitilia maanani tuko nyumbani, ili tuweze kujitengenezea urahisi katika mechi ya ugenini. Bakari Shime, kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Tanzanite maarufu Mchawi Mweusi, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano maalumu kuelekea mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Ethiopia.
Ni matumaini yangu wataweza kufuata yale maelekezo yote ambayo tumekuwa tukielekezana katika wakati wote wa kujiandaa na mechi hii. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa maana ya umuhimu wake. Mechi za mtoano zina mitego mingi sana. Huwezi kujua approach ya opponent wako anakuja nayo ni ipi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Cha kwanza kuhakikisha kwamba tuna defend vizuri, kuto kuruhusu goli la ugenini kwa wapinzani wetu, lakini na sisi pia kujitahidi kufunga kadri inavyowezekana kulingana na nafasi ambazo tunazitengeneza.
Shime ameongeza kuwa licha ya kuwa sio mara ya kwanza kukutana na Ethiopia, ila mchezo wa mtoano unakuwa na mazingira tofauti katika uchezaji wake. Hata hivyo, matumaini ya kushinda ni makubwa.
Lakini tunawafahamu Ethiopia, tumecheza nao mara kadhaa na wanafahamu ubora wetu. Ni mechi ambayo timu mbili ambazo zinafahamiana zitakutana, lakini sasa ni mchezo wa mbinu, knockout, namna gani utamtoa mwenzako.
Mchezo uliopo mbele yetu ni muhimu sana kwetu, ila tuko vizuri na Watanzania wajenge imani nasi, kwani muda tuliokaa kambi hapa Zanzibar tumeshazoea hali ya hewa, amesema Irene Kisisa, kapteni wa mabanati hao.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi mengi na tunaahidi Watanzania kwamba tutaenda kupambana. Mchezo wa kesho kwetu ni kama fainali, na tunaaminisha kwamba tunaendeleza pale tulipoishia katika mechi ya Burundi, na naamini katika mechi ya kesho tutafanya vizuri zaidi. Tumekuja Zanzibar muda mwingi, tumeshazoea mazingira yote. Kwa sisi kama wachezaji tumebakiza kupambana kesho na kupata pointi tatu muhimu.
Mkutano huo maalumu wa kabla ya mechi umefanyika katika ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF, umeongozwa na afisa habari TFF Clifford Mario Ndimbo, ambaye siku moja kabla alizungumza na Watanzania kupitia BM Swahili Online na Plus Radio Zanzibar. Ulimshirikisha pia meneja masoko wa kampuni ya Rani Sanitary Pads Mani Zahor ya jijini Dar es Salaam, ambao walisaidia taulo za kike kwa timu ya Tanzanite.
Hamasa kubwa kwa nini tumeamua tuguse timu ya mpira? Kwanza sisi kama wadau tumejaribu sana kuconcentrate katika wasichana na wanawake wote ambao wanajihusisha na michezo tofauti, iwe ngumi, iwe mipira. Hivyo tulizigawa kama kuhakikisha hamasa kwanza kwa hawa wasichana, lakini chengine kuhakikisha hawapati shida especially inapokuja kwenye tatizo hasa linalohusiana na afya ya uzazi. Na tumefanya hivyo kwa sababu tunaamini usalama wao namna moja au nyingine unaweza ukawa chachu kubwa sana ya wao kuweza kufanya vizuri.
Mabanati hao wa Tanzanite wanabeba bendera ya Tanzania katika mchezo wa kufuzu fainali za dunia mwakani Costa Rica. Ilikuwa na kambi hapo Unguja takriban siku 10 zilizopita.